Maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana. Afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana,
Mamangu, mimi naenda dukani hapa. Nimepata kihela cha mchezo leo, nataka nikakuchukulie mafuta. Sijui unatumia mafuta gani? Basi samahani, sijamaanisha kuzi yake. Najua huwezi kuongea, nilisahau maana una akili saa nyingine navurugwa. Basi naenda kuchukulia yote najua mimi. Baadaye ujilinde, maana wazazi wakija, ukisikia mlango tu wewe jifunike hata lishuka.
isiwe kama juzi. Kipimo.
Mama Nyagalu mwenzangu, mwenzio niko hapa nyumbani kwako, chumbani kwa mwanao. Njoo nikwambie kitu.
Yangu.
Karibu.
Maana nimetoka heko. Vipi?
Safi za siku.
Safi, mbona umekuja huku?
Manake kile kipimo nilichokuambia shoga yangu, mimi kinanishinda kutokana na mwanangu mmoja simuelewi, ashaanza kugombana na mwanao. Kwa mimi nashindwa ndugu wangu.
Sasa unashindwa nini hapo jamani? Wakati mimi naona kabisa mafanikio yale yanakuja.
Mwanangu simuelewi, akishaanza kugombana na mwanao.
Ina maana umekuwa ugomvi mkubwa.
Wewe acha, kama nimeitwa huko si mchezo.
Kwa hiyo sasa wewe unasema unataka kuacha. Umeshamjua mtu wa kulisi hizo mali ni
Yaani bado sasa sijamjua ndugu yangu. Kwa maana hapa mwanangu mwenye MPALIANDA simuelewi. Yaani maana sasa kishakuwa mkorofi mkorofi hadi hata na mwanao tena anagombana. Yaani hapa mimi hapa nilipo naogopa.
We. Sawa umeniambia, lakini ushauri wangu ni huo huo, wala hata usiache. Uendelee kujifanya hivyo hivyo na imani tu muda si mrefu utafanikiwa tu.
Sawa.
Sawa. Haya, pole shoga yangu.
Haya, karibu.
Haya.
Maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana.
Oa bi mkubwa. Vipi, mbona asubuhi asubuhi sana? Sogea hapa kidogo basi wajinge. Mbona asubuhi asubuhi sana hii saa 11 hii usiku, vipi tena?
Naenda feri kuchukua samaki.
Ah, kweli kabisa naona. Da, hebu tuone kindoo hicho.
Ichi.
Gani umaskini
Ichi.
Ya, hicho hicho. Hicho hakika hiki. Kizuri kweli kindoo hicho. Hivi ndoo ndo vina mambo, sisi tunavijua hivi ndoo. Mjanja.
Eh.
Da. Da. Kuna kibulibuli, kuna kidogoli au vipi?
Haiko nipe mimi iko. Eh.
Ujanja unajipendelea.
Ah.
Sema hizo waga zina mambo. Nauli iko wapi makubwa? Nauli. Hauna nauli.
E bwana
Wametipula hiyo.
eh.
Wabi mkubwa, gani umaskini basi. Luka na buku mbili hiyo. Luka nao hiyo buku mbili. Nini tena?
Simu.
Mbona uliziki, mbona utosheki bi mkubwa? Tosheka, usipende vikubwa, vikubwa wachie wao, si vya kwetu vidogo.
Au sio?
Fresh, safari njema basi. Hiyo utafanya nauli buku mbili hiyo vipi? Si afanya hivi bi mkubwa. Njoo, sikia.
Njoo.
Au nimtolee mjomba ni?
Tole mjomba Rike.
Sema wewe mamkwe, siwezi kutolea mjomba. Hebu ingie buku mbili hiyo basi.
Na hii tena.
Fanya hivyo.
Hii.
Kiwema tu mamkubwa bi mdogo, mamkwe, kiwema tu.
Anakupa 5,000. Tembea.
Fanya hivyo basi we mdogo mdogo, amsha. Sasa sikiliza, angalizo.
Hujakabwa.
Angalizo, usimwambie mwanao kama nimekukaba. Sawa, mwambie umenipa mwenyewe kwa wema kabisa. Afutika basi.
Kika.
Hiyo ndo acha hapo. Kwa mdogo.
Yaani umekaa kabisa, mmejiachia kabisa.
Hivi nyinyi mnataka niwafanyie nini? Haswa wewe. Yaani umekaa kabisa umejiachia, huna shida yoyote. Alafu mimi naenda kukabwa kule mtaani. Eh? Yaani nimekaa na wewe kama ndugu yangu, nakulisha, na kufanyia kila kitu, yani kila kitu. Unataka nikufanyie nini wewe? Fadhila zote tu hizi, bado namtuma mtoto wako aje kunikaba mimi.
Mwanangu yupi aliyokukaba?
He, mama ina maana nao unajua kuongea?
Si huyo MPALIANDA huyo ndo amekuja amenikaba hivi, amenichukulia kila kitu, amenikaba, ameniumiza, amechukua kila kitu, msingi wangu wa samaki wote amenibebea.
Amini nilikuwa nakwambia matatizo ya mwanangu, kwa niambia ni kazi. Si niambia ni kazi.
Sikiliza nikwambie, mimi sijali amebadilika, sijali hajabadilika, sijali nini, sijali mimi nimekupa ushauri, mimi hilo halinihusu. Ninachoamua hapa, mimi natoka. Na wewe ufungashe kila cha kwako uondoke. Nimekuchoka. Kama mwanao kanifanyia hivi leo, kesho atakuja kuniua. Sitaki tena. Udugu mimi na wewe basi mama, umekufa, sitaki.
Shoga yangu mimi nimekuita hapa. Toka afariki mume wangu, ameniachia mali nyingi. Na nyumba Magomeni na nyumba Ilala. Watoto wangu wenyewe siwaelewi. Akili zao sijui zilivyo. Kwa hiyo pata kumwachia simuelewi nimwachie nani ndugu wangu. Ndio hicho naomba msaada kwako, nishauri.
Kwa hiyo katika watoto wako wote huoni hata mtu mwenye nafuu nafuu wa kusema kumrithisha hizo mali?
Kuna kabisa. Yaani kidogo na kusema najielewa MPALIANDA.
Sasa kwa hiyo ulikuwa unataka nikupe ushauri.
Shauri ndio ndugu yangu.
Sasa yani hapo sio ushauri. Yaani tunatakiwa tuwafanyie kipimo wale watoto tuone yupi wa kukupenda yupi asiyokupenda. Sawa. Kwa ushauri wangu mimi naona yani tufanye hivi. Yaani wewe hapo wewe ujifanye una tatizo, yani aidha kipofu au mlemavu au akili zako zipo chinga chinga. Ina maana yani ukishakuwa vile yule mwema utamuona tu atakuganda. Yule mbaya hawezi kukuganda. Sasa hapo ndo unaona huyu ngoja nimkabidhi mali.
Shoga yangu, na hapa ninavyokuambia hapa nilipo nimehamia tu, sio kwangu.
Kwa hiyo sasa hapo wewe unataka sasa uniambie sasa unataka ujifanyeje yani? Uwe kama kichaa, sijui kama mtu umechanganyikiwa au unakuwa kipofu au unakuwa mlemavu au unakuwaje?
Chizi.
Kwa hiyo hapa sasa kwenye kichaa shoga yangu. Uwe kichaa kweli shoga yangu. Sio tena umekutana na mtu tena unaanza tena ya yeye.
Tajitahidi.
Ujikaze shoga yangu.
Tajikaza udugu, tajikaza. Hapo kwa swala hiyo tajikaza, yaani niwapime nione nani bora, nani mwenye thamani ya kujua mama. Basi nisamee shoga yangu, lakini mimi sijamtuma, nisamee udugu wangu, sikumtuma mimi.
Na wewe nimeanza na huyu. Ukitaka mimi na wewe ligi iendelee, zidisha hii ligi iendelee. Nitakutimua kama ninavyotimua huyu. Naondoka nisikukute.
Makubwa amenikuta.
Alhamdulillah. Mtoto.
Yaani kumbe mnaweza kuongea mama, mmenificha hadi mimi. Yaani mnanifanya nagombana na ndugu zangu, nagombana na mama yangu, kumbe mnaweza kuongea vizuri. Kwa kweli.
Samee mwanangu, tongea mimi.
Maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana, afadhali.